Kwa majina naitwa Lucas Daniel Muhomba, mkazi wa mkoa wa Morogoro. Na nashukuru leo Watanzania wote kwa kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa wanavyoniona. Nashukuru kwa misaada mbalimbali. Nashukuru pia kwa kuniwezesha, maana ile misaada nimefanyia kazi, nimejengea nyumba. Lakini changamoto iliyopo kwa sasa, nyumba bado haijawa kwa mtu yani mwenye makazi kuishi, bado kuna changamoto mbalimbali, bado kuna simenti chini bado hamna, madirisha wavu hamna, na milango imekosekana. Kwa hiyo baada ya hivyo, ila nashukuru sana kwa sababu nilikofikia ni pakubwa. Mungu awabariki Watanzania, wadau wote kwa kunichangia, kwa kuniona. Nashukuru sana. Pia namshukuru mkuu wa wilaya kwa kunipokea vizuri. Mungu ambariki sana na wote viongozi wa serikali na Mama Samia. Kama popote ulipo unanisikia, bado nahitaji msaada mkubwa kama alivyoongea mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nashukuru sana, nashukuru sana wadau wa Tanzania wote na viongozi. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania, nashukuru. Lakini bado kuna changamoto ndogo ndogo. Baada ya siku 4, siku 5 nahitajika nirudi hospitali. Muda mwingine changamoto inakuwa bado kwangu ni ngumu, kwa sababu pesa nayo ni kwangu imekuwa kidogo tatizo. Kwa sababu nilikuwa nategemea nyumba kama Mungu atasaidia itaisha salama, labda nitapata 100, 200 wapangaji wakiingia, lakini kwa sasa bado mtihani, kwa sababu vitu kama hivyo hamna, kama milango hamna, simenti chini hamna, na madirisha wapo pia hamna. Ndio changamoto ninazopitia kwa sasa. Ndio maana ikifika baada ya siku 4, siku 5 narudi hospitali, naenda kufanyiwa dressing, lakini kwa sasa inapita wiki, wiki mbili, nashindwa kupata hela tena ya kurudi tena hospitali. Kwa hiyo asanteni sana Watanzania, wadau, kama mtaendelea kuguswa kunitumia kidogo riski ndogo ndogo, basi mtanitumia, mtanikumbuka. Lakini asanteni sana wote Watanzania, wadau wa serikali.
Kama ambavyo nimetangulia kutoa taarifa ya awali, ni kwamba tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana maendeleo ya ndugu yetu, kijana wetu, ndugu Lucas Daniel Muhomba, ambaye wote mtakumbuka kwamba mwezi Oktoba mwaka 2023 alipata changamoto za kujeruhiwa na wahalifu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekosa utu na ubinadamu kwa yale ambayo wamemfanyia akiwa kwenye shughuli zake za kujitafutia riziki. Kijana alikuwa ni driver wa bodaboda, na akiwa katika shughuli zake za kujitafutia riziki, basi walimchukua na wakaenda wakamfanyia vitendo vya kikatili. Pamoja na vitendo hivyo, lakini walichukua chombo chake cha usafiri ambacho alikuwa akipatia riziki kwa namna moja ama nyingine, lakini vile vile kwa sababu walimjeruhi na kisha kumtelekeza, na baada ya siku tatu Wasamaria wema walimuona katika maeneo hayo ya Dumila, na baada ya kumuona wakati huo akiwa tayari ameshaathirika kwa namna moja ama nyingine katika baadhi ya viungo vyake. Muda sio mrefu kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kighoma Malima tumeshauriana kwa karibu zaidi. Tumesema jambo la kwanza sisi kama serikali ya mkoa lakini na serikali ya wilaya ya Kilosa, ambayo baada ya kupata maelekezo ya Mheshimiwa Adam Kighoma Malima ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia kijana huyu kupata viungo bandia ambavyo vitamsaidia sasa kuweza kujiwezesha. Na tumefuatilia gharama za viungo bandia ni karibia milioni, tuseme karibia milioni 14 15. Mikono yote miwili pamoja na miguu pamoja na gharama za kwenda kufanya matibabu.
Karibia milioni 15. Kwa hiyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan itahakikisha kwamba kijana huyu anapatiwa viungo hivyo ili aweze kurudi kwa kiasi fulani kwenye kufanya shughuli zake za kujiwezesha na kujisaidia na harakati za maisha. Lakini wakati serikali ikiyafanya hayo, tutaendelea pia kuyafanya yale ambayo tunahisi kwamba yanaweza yakamsaidia kwa namna moja, kwa sababu kama ambavyo nimesema, uhitajio ni mkubwa, moja moja ni nyingi, na kote serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaweka mkono. Hapa inaweka mkono, sasa hivi tuko na huyu, lakini muda sio mrefu tuna jambo jingine kubwa zaidi ambalo limemfika mwananchi wetu ndani ya wilaya hii ya Kilosa. Naye pia ni mtoto mdogo tu, maskini ya Mungu, naye pia tunakwenda kumpa faraja. Ni waombe wa Tanzania kama ambavyo waliguswa awali, waendelee kuguswa zaidi, waendelee kumuunga mkono kijana huyu. Kwa kweli anahitaji msaada.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi.